Mbona haifungi? Ingia ndani unisaidie kufunga.
Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, unambie.
Hazifungi kivipi tena? Wakati tumepima saizi ya kiuno ni saizi yako kabisa. Alafu usije ukaniingiza mimi kwenye matatizo. Hiki ni chumba kimoja, sio chumba na sebule. Na vipi kuhusu usalama wangu?
Unawaza kitu gani zaidi ya biashara yako? Alafu si nimekwambia mimi naishi peke yangu. Kwa hiyo ukiingia humu ndani kuwa na amani kabisa. Sogea unifunge.
Bianca, huyu ni nani?
Mume wangu.
Mume wako kivipi? Wakati uliniambia hauishi na mtu yoyote na nilikwambia kuhusu usalama wangu pia. Mbona unanichanganya?
Nyamokela.
Nyamokela kitu gani? Unanivuruga.
Bishaneni, mkishamaliza niambieni nianze kazi yangu.
Hamna bro. Sijui nikuite bro, sijui blaza, sijui shemeji, lakini ngoja nikuite blaza. Ni hivi, mimi ni kijana ambaye najihusisha na ujasiriamali mdogo mdogo. Naitwa Nyamokela. Hivyo nauza shanga kama unavyoona kwa wadada warembo kama hawa. Nimemuuzia shanga lakini ameshindwa jinsi ya kufunga. Hivyo nimekuja kumueleza jinsi ya kufunga tu. Hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Ina maana wewe mwanamke umemwambia huyo bahasha yako wewe hauna mtu, si ndio? Ina maana mimi ni nani? Naongea na wewe. Mimi ni nani? Kwa hiyo unataka kuniambia vile ninavyokukuna hautosheki, si ndio? Vile ninavyokufanya wewe hauridhiki, si ndio? Hautosheki. Ina maana hatufiki kileleni. Okay. Asante. Acha nifanye mambo kwa ushahidi. Ndio maana ninaitwa mzee wa life. Acha niwaoneshe kazi. Nadhani tutaelewana tu. Nisikilize mke wangu, nisikilize. Nitakuonesha.
Halo. Ah, nakuja chapu. Lakini unajua fika kwamba nakudai. Sitaki ugaigai. Wewe mwenyewe nilikwambia. Unapochukua shanga zangu ukisema Jumatano basi ni Jumatano. Kivipi? Nilikuja Jumatano sikukukuta. Hata jioni pia nilikuta kufuli. Wewe sitaki ubabaifu, unaelewa? Sitaki, mwenyewe nilikwambia sitaki. Nakuja hapo chapu. Deni langu nilipe na kazi yako nitakufanyia. Bila hivyo sikufanyii kazi yangu. Au nijui au ndo Nyomokela wa Kyela. Nilikwambia kabisa utakavyokuja ndo utakavyokupokea, sitaki ugaigai. Kazi zenyewe unazijua. Hapa penyewe nimekuja na mtihani kibao. Yaani kiguu na njia kuhangaika huku na kule. Sitaki ugaigai. Haujui ni changamoto gani tunapitia huku mtaani. Nini? Ngoja nije. Sawa, usijali nakuja chapu, nimekwambia. Haya.
Yaani nikikutazama nakosa majibu kabisa. Yaani sio yule nilomjua mimi. Yaani umebadilika kiasi kikubwa sana. Okay. Nataka uniambie. Ina maana mimi niliyokupangia chumba na nikakununulia vitu vya ndani, ina maana mimi unaniona fala, si ndio? Nazungumza na wewe.
Hapana mpenzi.
Kelele wewe. Kama wewe umeweza kumpa kiuno akishikishike, utashindwaje kumpa na vingine avitietie? Tena ulivyo mdhaifu, mtu akikushika kiuno tu zinashuka chini, alafu unidanganye eti wewe hajadonyoa wewe.
Ni kweli hatujafanya chochote, na leo ndo mara yake ya kwanza kuingia humu ndani. Nisamehe mume wangu.
Sasa naomba unisikilize, akili zako zitulie, uelewe mimi nini nazungumza. Sasa hii kesi leo naifunga hapa, nitaimaliza siku nyingine hadi nitapotambua ukweli, na nikijua ukweli nitakuonesha kwamba mimi mzee wa live ni mtu wa aina gani.
Uwe sogodo. Kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Oh, Madam Mary, bado upo? Maana hapa shuleni kwetu tushazoea. Wanafunzi tukimaliza shule, walimu wengi wanakufa. Wewe bado upo unasubiria nini? Au wewe wako mrefu? Nachoka mie. Mbona angalia sana? Au umenisahau? Mimi ndo Rose binti Jamal, ulionifundisha shule.
Oh, kumbe ni Lozi. Ulikuwa ni kijana mtulivu sana darasani na ulikuwa na akili nzuri sana darasani. Vipi, unaendeleaje na masomo yako ya ngazi za juu?
Madam bwana, Mimi sisomi. Nipo tu hapa nafanya mishe zangu za hapa na pale. Si unajua mjini tena kwa nitafuta life.
Ina maana ulifeli ukaamua kuacha shule na kuamua kufanya mishemishe za hapa na pale. Lakini hizo za hapa na pale mimi sitaki kuzifahamu. Hebu niambie kwa sasa unafanya nini? Yaani unafanya nini? Maana bado mdogo, unafanya nini?
Madam bwana, mimi sasa hivi biashara zangu za mtandaoni na posti hapa viguo, vitisheti mama, vibegi na biashara zangu za dukani. Kwa mteja akitokea kama nyinyi hapo, naenda nawachukulia na wasambazia. Kitachopatikana tunagawana, nusu chake nusu changu, maisha yanaenda.
Safi sana. I say. Kwa hiyo una duka? Sana.
Duka wapi madam? Naenda tu naongea huko na mwenye duka, ananiamini, ananipa mzigo, naenda zangu mtaani. Kitachopatikana tunagawana, nusu yangu, nusu yake.
Kwa maana moja au nyingine wewe ni winga.
Winga? Hapana madam, mimi sio ni winga.
Shenzi. Shenzi kabisa. Una kazi ya kupalapala maneno eti biashara mtandaoni. Nyie mnajaza connection kwenye app za Mange Kimambi. Shenzi kabisa. Afu eti ninafanya kazi wewe, I am critical condition. Yesu wangu, siku yangu imeharibika leo jamani. Yaani hata sina raha kabisa.
Wenye Mokela, hebu njoo mara moja. Yaani unavyopita hapa kama vile hauna mteja mitaa hii. Haya. Umeona kitu hicho? Yaani tilipia nataka uniungie na uzi ambao unaeleweka. Huu uzi unaoniwekeaga huu. Yaani uzi, yaani umetoka katika muda si mrefu. Yaani hata kazi yenyewe sijamaliza. Shika niungie.
Jamani mama Huruma, juzi tu nimetoka kukuungia hizi shanga, leo tena umezikata. Hivi huwa unakataje hizi shanga? Ni wakati wa kuvaa au wakati wa kufunga? Kuna muda mpaka nachoka sasa mimi. Alafu nikikwambia nunua nyingine hautaki.
Oh. Kwani mbona maneno yanakutoka mengi sana? Au umbea ndio unaokusumbua?
Sio umbea. Yaani mimi kama daktari wako lazima nijue tatizo la mgonjwa wangu. Alafu kuna mwenzio mwingine ni mwembamba lakini haishi kukata shanga. Muda wote anakata. Sijui mna shida gani? Nachoka mimi.
Ah, vipi hapo? Kwani kazi yako nini? Mbona maswali mengi?
Wewe shemeji yako si anakuuliza. Umemtumbulia mimacho tu. Baby, huyo mzoee. Ndio jinsi alivyo. Sawa mpenzi wangu.
Ah, sawa. Kumbe ndivyo alivyo. Ah, vipi? Kwema kijana?
Kwema tu shemu. Nilikuwa najaribu kumpa dadangu hapa jinsi ya kutumia hizi shanga kwa sababu mimi mambo haya ndo nayajua vizuri. Hamna shida. Hamna kitu chochote kinachoharibika.
Ah, kijana, kama unavyoona, hebu mfanyie huduma la azizi wangu arudi ndani. Maana kuna ule mchezo wetu wa kufinyetana finyetana hatujaumaliza. Si ndio mama mtu eh? Ah, kijana wangu, nadhani umenielewa. Mke wangu, mimi naomba ruhusa niingie ndani.
Basi sawa. Takuja muda si mrefu kipenzi.
Basi sawa, ila usichelewe. Si unamwona kijana huyo na wasiwasi.
Usijali.
Nadhani umemsikia shemeji yako. Hebu fanya haraka nimuwahi. Sije nikapoteza chuma changu bure. Unaongea mno. Yaani mtu ndio kwanza tulikuwa tumeanza kazi kitu kimekatika afu unataka kuanza kunitia aibu. Nakata kila siku. Na maana unataka kusema kwamba yeye ndo anazikata.
Kweli wewe mama huruma, sio kwa shemeji huyo. Yaani shemeji mwembamba kama mifupa ya mbwa. Aibu naona mie. Na ndio maana shanga huwa zinakatika. Inaonekana mkiwa kwenye staili zenu huwa anadandia shanga. Na kushauri mtu kama huyu nitakiwa uende naye ado ado. Mkazikate na hizo. Shanga hizi hapa mpya tu, lakini unang'ang'ania hizo hizo. Sijui ulipewa na shangazi yako. Shanga zenyewe nyeusi.
Nyomokela. Una baya. Vipi, mbona umechelewa?
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwenye kazi zetu za hapa na pale pilika pilika. Kiguu na njia kwenda kudai madeni. Wewe mwenyewe unajua kazi zangu za kuuza shanga. Yaani nikipolala tu nyumbani mambo yangu yanaganda kama sanamu. Nilikuwa huko kuhangaika. Lakini hamna shida kwa sababu nimefika, hakuna kilichoharibika, au sio?
Sawa. Vipi? Una aina gani leo?
Udugu, aina zipo kama zote.
We.
Tena aina nzuri. Unaambiwa mimi ndo Nyomokela muuza shanga, mwenye sura ya Kichaga, tabia ya Mkulanga, sina mbambamba kwenye moja na mbili. Unaambiwa saizi nimeenda nimepata mzigo shanga za maandishi. Yaani shemeji akisoma mara ho Habiba, nishike hapa, roho yangu naumia, Tomasa hapo hapo baba. Yaani shemeji mbona atapenda na hata kuacha udugu wewe.
Yaani Nyomokela, mbona kama una vitu vyangu fulani hivi ambavyo navipenda mimi.
Sina baya kwenye moja na mbili, lakini udugu hizo nazo kuambia napambiza tu kwa sababu zimeisha. Ila inazo hizi.
Ah.
Nitakuletea awamu ijayo. Ila hizi ndio, lakini hizi nzuri, shika ona, nzuri hizo.
Nyomokela. Wow, kweli ni nzuri. Mimi nimeipenda hii hapa Nyomokela. Vipi?
Umeipenda hiyo?
Bei ndo ile ile au?
Bei ndo ile ile 2000, lakini kwa sababu ni wewe nitakufanyia buku ndugu wangu.
Basi sawa, naomba unipunguzie.
Nimekufanyia fair hivyo, wengine siwafanyii. Siwafanyii kwa sababu ni wewe unaniungisha mara kwa mara, ndio.
Nyomokela, yani sio nipunguzie bei, unipunguzie ukubwa wa shanga.
Aha, akili ni nywele, kila mtu ana zake bibie wewe.
Basi sawa udugu wangu, nipunguzie mwenzio.
Usijali. Ngoja nikupunguzie.
Huna baya Nyomokela.
Ndiyo, sina baya kwenye moja na mbili.
Kweli huna baya Nyomokela.
Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu.
Mme wangu. Kama shilingi 2000 naomba umpatie huyo.
Manake ameniuzia shanga. Chukua wewe, acha uoga. Nyomokela, kwa kuwa umenifurahisha basi hiyo buku utakunywa soda. Sawa eh? Mume wangu, kwanza pole na safari. Najua umechoka sana. Twende ndani ukapumzike. Nikukande na maji yenye karafuu, hima maziwa. Na hii shanga ni kwa ajili yako mume wangu. Twende basi.
Welozi, emlete hiyo simu hapa mimi nikupige picha. Simama.
Shemlake, bye.
Bye.
Shemu, unatuachaje sasa? Shemu, vichenji tena kama tuko shule.
Cha utamu shoga yangu. Utajuaje kama kakona bado student je?
Kipenzi, achana nao watakufilisi, wewe nenda.
Mbona kufilisi? Nachoka mie.
Halafu nyie, mbona mnakuwa hivyo? Mnaomba hela kama nini?
We! Nyamaza. Kama nini? Wewe ndio unaongoza mwenzako kwa kupiga vibao, wewe ndio nyamaza kabisa.
Mimi nawapiga vibomu watu mnaowajua. Nyie huyu mnamjua mkaka wa watu. Ndio kwanza tu kaja leo.
Vitu vingine mvunge.
Eti tuvunge. Alafu na wewe uangalie watu unaowaleta humu ndani. Sasa kile kituko gani kile ulichotuletea? Kwanza kwa utaalamu wangu tu nikimwangalia, maajabu zero. Kwa sababu hata dakika 3 hajachukua. Na ukija kwa upande wetu wa sasampa hana kabisa. Nachoka mie cha utamu.
Umo ndani sasa. Hayo mashuka ya namba yenu acha hapo hapo tuje kulalia, maana kwa kujizima data ujambo. Hehe. Mbona janaba?
Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu mnonipa sio saizi yangu, mnambie minijue. Oh, minalala kwa tabu na shindo, mzigo umenielemea mpaka nahisi adhabu na shindo, mzigo umenielemea.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you are dialing is not reachable at the moment. Please try again later.
Milka,
Hivi wewe Nyamokela, nikwambie mara ngapi upasi kuja hapa nyumbani? Utaniletea matatizo.
Milka, mimi sijaleta matatizo. Nimeleta pesa japo kidogo imsaidie mama. Alafu mbona nilikupigia simu kupokea?
Sihitaji hivyo visenti vyako. Kwanza sijakuomba. Kingine, sitaki unipigie simu. Sitaki mazoea. Kaa mbali na mimi.
Kwani mimi nimekosea wapi? Mbona imekuwa ghafla sana? Na kama ndo hali ya mama inakuchanganya, itakuwa sawa tu. Na hata hivyo hupaswi kuonesha hasira kubwa kiasi hicho mbele yangu. Milka, mimi nipo upande wako kwa kila hali. Au unipendi tena?
Sina muda wa kufikiria nakupenda au sikupendi.
Nina muda wa kukwambia toka kwetu na toka mbele ya macho yangu.
Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu mnonipa sio saizi yangu, mnambie minijue. Oh, minalala kwa
Nyamokela, samahani mara moja, naomba kuzungumza na wewe. Katika kumbukumbu yangu niliongea na wewe vizuri tu na tukakubaliana kuwa ukae mbali na dada yangu, lakini naona bado hunielewi. Na leo nipo hapa kuongea kwa mara nyingine kama malaika wa heri. Onyo la mwisho la maneno, siku nyingine nitakuja kama malaika wa motoni. Sitaongea tena, nitafanya kwa vitendo. Wewe ndio bongo wako utakuwa upo sawa.
Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu mnonipa sio saizi yangu, mnambie minijue. Oh, minalala kwa tabu, nashindwa mzigo umenielemea, mpaka nahisi adhabu, nashindwa mzigo umenielemea. Ooh,
Meka, isije ikatokea ukafunga milango ya moyo wako kwa mtu anayekupa amani. Itakutesa sana hiyo hali.
ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama,
Mama, unaongea?
kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu mnonipa sio saizi yangu, mnambie minijue.
Mama, umepona?
Oh, minalala kwa tabu na shida, mzigo umenielemea,
Leo nimekupunguzia hofu ya kunikosa kwa ugonjwa usiojulikana, ila nimekupa mtihani wa kutunza uhai wangu kwa kukaa kimya. Na hili la mimi kuongea hapasi mtu yoyote kujua, hata kaka yako.
Kaka,
kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu mnonipa sio saizi yangu, mnambie minijue.
mama, huu mtihani umenipa hofu sana. Natamani kujua nini kinaendelea hapa.
Ah, kumbe nimeelewa sasa. Kumbe muda wote namnunulia dawa mama yangu na hazifanyi kazi. Na wewe unajua kama lile duka halina vigezo kabisa vya kutoa dawa za binadamu. Leo naenda nakuta limefungwa na halifanyi kazi kabisa, na limewekewa mpaka alama. Shenzi kabisa wale. Ah, vipi? Mama hajaongea leo? Ah, sawa. Leo mpe hizo panado. Nitamtafutia dawa zingine. Sawa Amerika. Mama, ugua pole.
Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie. Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu, muuza shanga.
Unajua katika maisha yangu sijawahi kuwa na mwanamke kama wewe.
Mungu bwana lakini wakati kuna siku nilisikia wako wanapiga story watu wakasema kwamba kuna mwanamke uko naye.
Sio kweli. Hivyo vitu mimi sio vitu vyangu, vitu vyangu mishangazi kama nyie. Sio kama nakudanganya. Ukweli kabisa wewe ndo mwanamke ninayokupenda.
Amna. Mi kuna siku nilipita sehemu nikasikia wanasema kwamba ulikuwa na mwanamke mwingine kabla yangu mimi.
Unajua ule mtaa ule watu wanafiki sana, hususan mimi hawanipendi. Sio kweli, wanakudanganya.
Haya bwana. Kim, nimechoka mpenzi wangu, nibebe basi hata kidogo.
Lakini unajua kabisa ukiangalia mwili wangu mimi na wako haviendani kabisa. Na unakumbuka nilikwambia wewe ni mshangazi. Elewa maana neno mshangazi. Mshangazi ni mwanamke fulani hivi aliyojazia jazia. Kukubeba sio kweli.
Kim jamani. Sasa unashindwa kunibeba vipi? Wakati tukiwa ndani unanibeba vizuri tu, afu saizi hapo useme huwezi kunibeba.
Sasa elewa maana ya chumbani. Kule ni chumbani, kwa sababu ukiwa chumbani Mwenyezi Mungu anakujalia nguvu za ziada. Ushawahi kusikia stori ya kuwa mwizi akiwa na kilo 50 anaweza kubeba hata mzigo wa kilo 100?
Sasa mpenzi wangu, kunibeba kuna shida gani? Nibebe tu basi hata hapo. Mimi ukinifikisha tu pale nalizika, nitashuka.
Mpaka pale. Basi sawa, ngoja nijaribu, ila nikishindwa usinitangazie kwa watu, itakuwa aibu.
Usijali. Nyanyuka sasa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Jamani Kim. Haya, pole mpenzi, pole.
Oh, lakini hata hivyo nilikwambia kuwa mimi sikuwezi. Nadhani umeamini.
Usijali sana, nataka nikubebe mimi.
Unasema kweli?
Eh.
Lakini hata hivyo hakuna mtu alioniona, si ndio?
Haya basi njoo nikubebe mimi.
Sawa.
Kumbe Nyomokela wakela almaarufu muuza shanga katika ntau. Sasa si ungesema tu, tungeniita tupaka nyau kuliko kunishtua hivyo. Eh?
Wengine tuna presha ya kupanda alimonia.
Presha kitu gani ndugu yangu kujizoesha kabla ya wakati wako? Vipi sasa? Mbona kama mwizi? Eh? Yaani ulivyojibana hapo kama kibaka ambaye yuko mawindoni. Shida nini?
Hapo uliponikuta nilikuwa nanchungulia ex aliyekuwa mama Nyamoma wangu yule, ndo alikuwa amekaa hapa na mshikaji mmoja hivi chembamba hivi, ila yule wakuja tu, na nimekasirika kwenye swala hili na nitafutia dawa. Naenda huko nyumbani Msumbiji, sehemu moja panaitwa Ngende huko, kuliko kuwa na mizimu ya nyumbani. Naenda kuloga bwana yule, anapotea mtaa na Tanzania nzima. Haiwezekani anichukulie mimi mama wangu mshangazi mama Nyamoma nichukue kwa kipi alichokuwa nacho, au kwa zile nywele zile, alafu mimi nibaki hivi hivi nampoteza jamaa yule. Wala sikubali mimi, sikubali, sikubali Nyomokela wakela.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini Nyau. Na hilo Nyamoma unalolizungumzia sijui Nyamoma ni lipi? Na huyo mtu unayetaka kumrudisha kwao ni mtu gani?
Unataka uniambie hujui chochote kinachoendelea? Tazama nyuma huku. Ye ba,
We Nyau, ina maana ushawahi kuwa na mahusiano na Mama Huruma na alikukubali kabisa? Ah, jamani yule dada kweli hana huruma.
unamaanisha nini kusema hivyo Nyomokela wakela? Eh? Kwa hiyo kwa maana yako wewe unamaanisha mimi siwezi pendwa na mwanamke? Wewe Nyomokela wakela, mbona unaleta sasa mambo sio? Wewe unamuona mtu yule? Tena ngoja nikwambie, yule Msomali pale unapomuona pale, yule anachunwa hela tu, ila mimi ndo mwenyewe mama Nyamoma ama mama Huruma ananikubali vibaya no, yaani ananikubali kichizi. Sema inaniuma kweli kuba babake zangu.
Ah, pole rafiki yangu. Mi naelewa moyo ukiachwa, hasa ukipenda. Lakini cha kukushauri usiendelee kuwafuatilia. Najua ni ngumu na inaumiza pia, ila ufunze moyo wako kukomaa na usifanye mpaka wakajua kwamba unaumia. Na wakijua tu watazidisha spidi ili moyo wako uumie zaidi. Cha kufanya sasa, wewe nenda kaendelee na mambo yako mengine. Nishamaliza mimi Nyomokela wa Kiela 32 chekelea, utakavyokuja na utakavyokupokea. Lakini sitaki umbea. Ukizingua tu nitakusemea. 1 kwenye 2, 3 kapembeni, sio shida zangu, nilikuwepo.
Kuna stori nataka kuhadisia, kuwa makini, tega sikio sikia. Muuza shanga ni nini kilimtokea baba? Muuza shanga alipiga hodi na ndani akaingia, lichotaka bibi akampatia, bila kipimo huwezi kumuuzia. Wakati anapima na mumewe akaingia. Hey, muuza shanga muuza shanga mama, muuza shanga, oh, muuza shanga. Anarudi amechoka, kazi ni changamoto, mademu akichangamka sometimes tunakufa mtaji. Anarudi amechoka, kazi ni changamoto, mademu akichangamka sometimes tunakufa mtaji.
Samahani kama utujali, naomba tuongee
Huyo tayari kashanasa. Afu mimi sijui kanasa kwa nani.
Wanataka kuzungumza nini? Na sasa tujazoea kabisa kusema na wanaume tena njiani kama hivi.
dakika chache tu jamani. Samahani, nilitaka kuzungumza na huyu.
Najua una haraka na mazingira hayaruhusu. Naomba namba yako, tutawasiliana ili tuzungumze vizuri.
Kaka samahani, mimi sina simu, na hata hivyo haturuhusiwi kabisa kutumia simu.
Sasa nitakupataje? Na nilitaka tuzungumze.
We Chautamu, fanya haraka kwa tunachelewa bwana.
Acha tu mimi niende, maana tukichelewa tunapigwa.
Basi ngoja nikupe simu yangu ndogo, utaweka laini unipigie, na nina save namba yangu kabisa.
Mimi sina kitambulisho cha taifa, na hata hivyo sisi bado wanafunzi.
Oh, kumbe ni mwanafunzi. Sasa hapa sijui tunafanyaje.
Chautamu, chukua bwana. Kuhusu namba Nida, utaenda kuomba Fatia, ila sijui kama atakupa.
Aya, nipe tu, maana nitaenda kujaribu kuomba.
Sawa, fanya hivyo nakutegemea.
We naye hayo ndo Fatiria ndo nani?
Najua basi shoga yangu, limenitoka tu.
Ah, hatari.
Alisema tarehe ya leo.
Oh, mama, mama, ninakupenda mama. Mama, ninakuheshimu mama. Miezi 9 tumboni sijui lolote, ila mama wewe uliningojea. Miezi 9 tumboni sijui chochote, ila mama kabisa uliningojea.
Melka, mama anaendeleaje?
Hali yake ni ile ile kaka, hakuna mabadiliko yoyote yale.
Sasa mbona sielewi?
Ama kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu nonipa sio saizi yangu, mnambie minijue. Oh, minalala kwa tabu, nashinda mzigo.
Halo? Kaka. Utakuwa nyumbani? Ah, sawa. Nilitaka kuonana na wewe. Maana nitaka nije tuzungumze kuhusiana na ile issue. Tarehe iliyopangwa ni ya leo, lakini hakuna mabadiliko yoyote yale. Sawa. Nakuja sasa hivi.
Kaka, nilikuwa naomba pesa ya mahitaji ya leo. Nyamokela, hakika wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Hata itokee niende mbali kiasi gani, bado nitarudi kwako. Penzi lako limenifanya nijione bora kati ya walio bora. Penzi lako limenifanya nione dunia yetu wenyewe, dunia iliyojaa upendo wa dhati. Penzi lako limenifanya nijione malkia katika himaya yako tukufu. Nyamokela, umenifunga kwa mahaba mazito na matamu nisiyoweza kuyakinai. Nyamokela, umekuwa fundi seremala hodari kwangu. Hakika unajua kutumia msumari wako vyema kugongelea kwenye maungo yangu.
Kuna kitu ambacho niliwahi kutamani sana toka nikiwa mdogo. Nilitamani kuwa na mtu ambaye ninampenda kutoka moyoni. Nilitamani kuwa na mwanamke ambaye atanivutia, mwanamke ambaye atakuwa saizi yangu, mwanamke ambaye atakuwa na upendo wa dhati kwangu. Nimewahi kukutana na wasichana wengi sana, pengine ni wazuri hata kuliko wewe, lakini naomba tuliache hilo, tusilizungumzie sana. Nilitamani ujue jinsi moyo wangu unavyojisikia. Nilitamani ujue hisia za moyo wangu zikoje. Unaweza ukahisi kama vile ni masihara, pengine ukahisi kama vile nakutania, lakini kiukweli toka nimeanza kukuona, toka nimeanza kukuzoea, umekuwa ukiuvutia sana moyo wangu. Sijui hata namna ya kusema ili mradi uweze kunielewa.
ambayo pengine yatakufanya uridhike na uniamini. Natamani sana kupata nafasi yako. Natamani niwe karibu yako zaidi. Natamani nikuonyeshe kile kitu ambacho moyo wangu umehifadhi kwa ajili yako. Ninakuomba unielewe, kwa sababu najua pengine unaweza kuwa umepitia magumu sana katika mapenzi. Pengine ukawa huna imani tena katika mapenzi.
Wewe Nyamokela. Nyamokela.
We vipi?
Vipi mimi wewe? Naona umechoka sana. Pole.
Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu, muuza shanga.
Sasa hivi ndo sitaki kabisa mazoea na wewe. Mimi siwezi kuwa karibu na wauaji. Hivi kile kitendo kilichotokea kweli ulikiona ni kitendo cha ungwana kweli? Kwa hiyo wewe unataka nifanywe nini mimi sasa na lile baba lako?
Hivi wewe huoni kwamba ameshaingia kwenye 18 zako? Anataka kuonana na wewe, ila usimuogope kwa sababu ushamshika sehemu mbaya. Si unajua tena mwanaume akishikwashikwa na kuminywa minywa makende jinsi anavyotulia, basi wewe ushamshika. Akifanya sioko tu unabinya.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Hii sio sehemu nzuri ya kuongea mimi na wewe. Nitakupigia, nitakupa maelekezo wapi tukutane, ni muhimu sana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, huyu nusu mkosi kabisa huyu. Mbona siku imeanza vibaya hii? Sasa nitapita wapi? Huku hakuna njia, huku hakuna njia. Akipita hapa tu kanichwela.
Bilali, najaribu kufikiria sana, lakini sijapata jibu sahihi juu ya hili, kwa sababu ninavyomjua huyu mzee hajawahi kushindwa na kitu chochote kamwe. Wengi sana amewapa maisha, ila tu kwa kufuata masharti yake vizuri. Je, una uhakika hujakosea chochote?
100% nipo makini mno, na nilitegemea mchana wa leo jambo litaenda kama tulivyopanga, lakini hamna kitu.
Basi mimi nafikiria kitu kimoja, tuiache leo ipite. Kama haitokuwa na matokeo chanya, basi itabidi turudi tena kwa mara nyingine.
Sawa, haina shida. Mimi naomba nikuache, maana muda umezidi kwenda.
Oh, hamna shida, kuna tatizo kabisa. Kuwa huru na muamini, na wewe muamini pia.
Sawa.
Milka! Milka!
Muuza shanga sa shanga, muuza shanga, muuza shanga.
Wewe umefuata nini hapa?
Hebu kwanza kuwa mpole, nikaribishe kwanza, alafu mambo mengine yafuate.
Haya, eleza shida yako.
Nilikwambia unitafute, ila nimeona kimya.
Sidhani kama zimepita siku mbili tangu niambie nikutafute.
Kuna mambo mengine sidhani kama yanahitaji kuchukua muda mrefu. Nilitegemea utafanya kwa haraka zaidi. Sasa sikia.
Milka, upo sawa?
Nyamokela, mama yangu.
Mama yako amefanya nini? Milka, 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 una shida gani?
Oya Michael, inakuwaje mwanangu? Da, jana mapema sana nimeingia mapema ndugu yangu mtaani. Ah. Okay, ila ishi iko vipi? Mzigo tayari umeshakufikia wewe au bado? Meneja anafeli. Lazima wawaishe mzigo. Unajua unapowaisha mzigo inakuwa ni inaleta unafuma.
Baby, mbona umeniacha mwenyewe chumbani?
Oh, nilikuwa nazungumza na simu. Nilihofia chumbani ningekusumbua mpenzi.
Simu?
Yeah.
Simu gani hiyo ambayo ukizungumza mbele yangu unaweza kunisumbua?
Ah. Baby, si unajua simu za kazini wananihitaji nikapakie mzigo.
Mzigo tena? Yaani juzi tu umetoka kupakia mzigo na leo tena.
Sasa unadhani utafanyaje? Kazi za watu mama, lazima tufanye vile wanavyohitaji wao.
Basi sawa, lakini mimi nimekumiss tena.
Si tumetoka sasa hivi lakini
Jamani, mimi nataka tena. Tena nataka hapa hapa.
utaniua.
Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu muuza shanga. Uwe sogodo kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Sikutegemea nyinyi watoto mngeweza kunipa show kubwa kama hii.
Yaani ndo show kubwa. Yaani kunaweza kuwa na mwaga mpaka ubongo. Ila yeye tu sema baili, na ndio maana hata sisi tumekupa kiubaili ubaili.
He? Kwa hiyo hii show mlionipa ni show ya ubaili?
Sana, tena sana. Hapa sisi tunaona kama hatujafanya kitu. Kuna staili nyingi tu. Staili nyingine haziwezi kutolewa kwa 30,000. Hivi nikuulize swali. Ushawahi kupewa staili ya Ashura kamficha mjumbe?
Huyo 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 anatari huyo.
Kamficha mjumbe.
Ya moto au imekuwa?
Oh. Ya moko.
Haya. Baby, naomba na mimi unisugue mgongoni hapo. Mpaka sabuni vizuri.
Onyo la mwisho la maneno. Siku nyingine nitakuja kama malaika wa motoni. Sitaongea tena, nitafanya kwa vitendo. Nyamokela, kama umehusika na chochote, basi ujue umejichimbia kaburi mwenyewe.
Mbona sio baridi sana wewe tu ulikuwa unayaogopa mwenyewe.
Ah, Pakanyau. We, Pakanyau. Pakanyau. We Pakanyau. We Pakanyau. Pakanyau. Sasa ona sasa.
Jamani. Bibi, ndio maana nakwambia kila siku nakwambia gongelea msumari hapa. Swala la kuweka ponguo ni hatari. Sasa tunatokaje huku chooni sasa? Acha nikavae tukajaribu kumtafuta mama.
Sawa, ila kakako amefika hapa.
Yuko wapi?
Ameondoka, ila moja kwa moja anahisi nimewaficha hapa.
Pole kwa matatizo Nyamokela.
Hili langu ni dogo kuliko la mamako. Nenda kavae tujue tunaanzia wapi.
Sawa.
Shanga, muuza shanga,
Umefuata nini hapa?
pata tabu sana wauza shanga.
Nazungumza na wewe, umefuata nini?
He, jamani, kama haujui au umesahau kama Kalunde mimi ni rafiki yangu.
Karibu udugu wangu. Umenisusa.
Hapana rafiki yangu, sijakususa, ila ni ubize tu, ila nakukumbuka mara kwa mara rafiki yangu.
Anarudi amechoka, kazi ni changamoto, mademu akichangamka sometimes unakufa mtaji.
Sasa mke wangu, naomba uniandalie nguo zangu leo, muda wowote naweza kutoka. Si unajua tena kazi za wenyewe, lazima tukawajibike.
He, shemeji, au mimi ndo nimekufukuza?
Shemeji, hapana, ni ratiba yangu tu.
Sawa mme wangu, nimekuelewa. Kwa makini huko uendapo.
Sawa mke wangu, usijali. Baadaye. Wewe bwana. Baadaye.
Udugu wangu, vipi mambo yanaendaje?
Mambo safi tu. Vipi shemeji, leo atasafiri nini?
Yaani sina hata raha. Amefika siku si nyingi, alafu anaondoka tena. Nachoka mimi.
Ndio kazi hiyo, mwache akapambane. Bila kupambana mavuzana itakuwaje? Mnataka mkae ndani hapa mwangaliane usoni kama masokwe? Hmm?
Sawa, sasa nitafanyaje? Vipi lakini nawe shemeji ya jambo?
Yuko poa kabisa, ila na mimi sio mkaaji, nimepita kuwasalimia mara moja, kuna mahali nawahi.
We, jamani, yaani haraka hivyo?
Ndio hivyo shoga yangu, acha niwahi mahali. Kwa hiyo unasafiri lini?
Hebu acha presha. Safari yangu mimi bado. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa natamani nipate nafasi ya kukaa na wewe hapa, sio kitu kingine.
He, na mkeo je? Ungezuga siku mbili, imezidi sana, zingekuwa siku tatu.
Mke wangu hawezi kujua kama niko hapa, kwa sababu yeye anajua mimi niko safarini. Kuanzia sasa nitakuwa hapa hadi nitapopigiwa simu ya kweli. Alafu mimi nipo hapa kwa ajili ya kulinda mali yangu au tamu yangu, maana siku hizi sikuelewelewi, umebadilika sana.
He, ina maana uniamini, si ndio? Mimi nakupenda wewe hapo na unalijua hilo.
Muuza shanga sa shanga, muuza shanga, muuza shanga. Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu muuza shanga.
Sikia Milka, mimi nina wazo, tusiendelee kufatana hivi. Hapa kila mmoja apite njia yake, akajaribu kuzunguka ili turahisishe utafutaji. Kama tusipompata, basi kesho tufanye utaratibu mwingine wa kwenda polisi.
Sawa, umewaza vizuri, lakini kwa upande wangu moyo wangu hauna hata wasiwasi mkubwa. Sijui kwa nini yani. Naamini tu mama yangu anajua analolifanya, ila wasiwasi wangu ni kwa kaka, kama akimpata mama.
Sijakuelewa, nini unamaanisha?
Yaani kiukweli mamangu ana simulizi kubwa sana ya kunisimulia ambayo hata masikio yangu yana hofu kuyasikiliza.
Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minijue. Majukumu nonipa sio saizi yangu, mnambie.
Sawa, acha tufanye kama ulivyosema.
Muuza shanga ni nini kilimtokea baba? Muuza shanga alipiga hodi na ndani akaingia,